Tunapozungumza Mama Ummy Anzuani ni mtu ambaye alikuwa na jina kubwa sana Tanga kwa sababu ya jina la baba yake. Mzee Anzuani alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni mwalimu kwa maana ya shekhe na vile ni mwalimu kwa maana ni mwalimu wa elimu ya Kizungu. Na mimi nimemsikia mtoto wa mzee Abrahman Diwani ambaye ni mzee Nuru Abrahman Diwani akinielezea uswahiba aliokuwa nao mwalimu Anzuani na mzee Abrahman Diwani. Abrahman Diwani alikuwa liwali wa Tanga. Kwa hiyo mzee Abrahman Diwani alikuwa wako close na mzee babake Ummy Mwalimu na Ummy Anzuani, Mwalimu Anzuani, kiasi kwamba ule urafiki wao hadi walishirikiana baadhi ya mali katika kushiriki. Mojawapo kuna shamba ambalo alikuwa akilimiliki mzee Abrahman Diwani na mwalimu Anzuani. Na mimi mzee Nuru Abrahman Diwani aliniteua kusimamia swala zima la kugawa ile ardhi katika mirathi ambayo iligaiwa. Sasa ile shamba lote iligaiwa sehemu mbili, iligaiwa ya mwalimu Anzuani na mzee Abrahman Diwani. Kwa hiyo ulikuwa unapozungumza Tanga basi unazungumza, yani huwezi kuzungumza katika masuala ya taaluma katika taasisi zote hizi ambazo zilikuja katika masuala ya elimu bila kumzungumza mzee Mwalimu Anzuani. Kwa alikuwa ni mtu maarufu na alikuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa kulingana na ile taaluma yake na heshima ambayo amejijengea Mwalimu Anzuani ambaye ndio baba yake Ummy. Kwa hiyo na wao pia ukiangalia kina Ummy Anzuani, kwa nini wameitwa Anzuani? Wao asili yao walitoka katika kisiwa cha Anzuani Komoro, ndio walivyokuja pale, wao ndio wakaanza kizazi chao. Kwa walikuja ni watu waungwana, watu ambao walikuja na elimu ya dini, na walipofika pale hata kizazi chao kiliendelezwa hivyo. Kwa hiyo
Sasa nifahamishe walikuja Mama Ummy Anzuani anapoingia CUF sasa.
sasa katika baada ya kuanza harakati hizi za vyama vya upinzani, Mama Ummy ni katika watu wa mwanzo kabisa waliweza kuipokea CUF, kwa sababu CUF Tanga imeingilia Chongoleani na Ummy Anzuani, yani dakika za mwisho aliolewa na mume ambaye anatokea Chongoleani, mzee Bori. Kwa wao ndio watu wa mwanzo kiasi kwamba Mama Ummy yeye akawa ni mdhamini wa chama. Katika wadhamini wa mwanzo wa CUF alikuwa Mama Ummy Anzuani. Kwa alikuwa amejengea heshima kubwa kama mdhamini wa chama. Ndio maana hata katika msafara mingi watu kama kina mzee Shabani Hamisi Mlo walikuwa wakifika Tanga lazima wakutane na Mama Ummy. Yani achilia yale mambo ya harakati za kichama, lakini walijenga ukaribu zaidi. Kwa sababu kama mzee Shabani Mlo kwa akifika Tanga, mimi moja katika safari zake nilikuwa ndo namuongoza, alikuwa hawezi isipokuwa jioni lazima atakwenda kwa Mama Ummy. Kuna kunywa kahawa na kufanya mazungumzo yao mengine yale binafsi jinsi walivyokuwa karibu. Kwa ni mtu ambaye aliweza kushibana, yani ile tunapozungumza ile kafu ya mwanzo ambao walitoka katika siasa hadi wakawa ni ndugu wameshikamana.
Hebu nakadithie ile dhifa aliyofanyia profesa katika uchaguzi wa 1965 pale nyumbani kwake.
Profesa alipokuja kwenye kampeni mwaka 95, kwa yeye Mama Ummy ndio ambaye alijitolea wageni wote ambao wamekuja kwenye kampeni, yeye ataandaa chakula, na ndio aliweza kuandaa chakula, kwa sababu baada ya chakula kulikuwa kuna mazungumzo ya ndani kipindi kile cha kampeni. Kwa aliweza kubeba wageni wale na kuweza kuandaa ile dhifa ya chakula, kwa sababu kulikuwa kuna fursa baadhi ya wazee kuonana na profesa. Kwa hiyo ilitumika ile dhifa ya chakula na baadaye kuonana na wale wazee kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya Kitanga.
Naam, naam.
Nakumbuka ile dhifa ambayo na mimi nilikuwepo siku ile pale, ilikuwa ni barabara ngapi ile?
Ile ilikuwa barabara ya 11, ambapo pale ndio nyumbani kwao Mama Ummy Anzuani, sababu mzee Anzuani alikuwa na majumba mengi pale Tanga mjini, haswani kama pale barabara 15.
Naam.
Barabara 15 peke yake alikuwa na nyumba mbili, na nyumba yake mwenyewe ambayo alikaa barabara ya 11, ambayo alikaa pale, ilifanyika dhifa pale pale ambayo ni kwa dada yake Ummy Anzuani ambaye anaitwa Mama Amina Anzuani, ambayo huyu Amina Anzuani yeye aliolewa na Maalim Pera.
Ndio ilipofanyika ile dhifa pale Maalim Pele Ridhiwani.
Naam.
Naam, mtu maarufu.
Kwa Maalim Pera Ridhiwani mke wake ni Amina Anzuani.
Ndio maana CUF ilipata nguvu sana Tanga.
Sana, kwa sababu watu ambao wameikubali CUF ni waungwana wa kimji ambao ni asili yao Tanga na ni watu ambao wenye nafasi kubwa wanakubalika katika jamii ya watu wa Tanga. Hii ndio kitu ambacho imeweza kuwapa platform kubwa sana CUF, na mpaka leo athari ya CUF ipo. Kwa sababu gani? Baada ya CUF kupoteza mwelekeo, ilishusha Tanga pandisha Tanga, baada ya kuingia katika ACT Wazalendo. Leo ACT Wazalendo ina nafasi ile ile ya CUF.
Mashaallah.
Na kama unavyojua Sheikh Mohamed, Tanga, Pemba na Zanzibar ni watu ambao wana usuhuba wa karibu mno. Kwa ni watu wa kariba moja, watu ambao lugha yao moja na wanafahamiana vizuri.
Ipo haja ya kuacha kuweka kumbukumbu ya Mama Ummy binti Anzuani.
Ipo muhimu sana, muhimu sana sana sana, kwa sababu ukimzungumzia Mama Ummy huwezi ukaacha kumwelezea Mwalimu Anzuani,
Na ukizungumzia CUF huwezi kuacha kumtaja Mama Ummy, mchango wake ulikuwa mkubwa sana.
huwezi kumzungumza Mama Ummy sana, kwa sababu hao ndio watu wa mwanzo wanaweza kuipokea CUF mpaka wakaidhamini CUF kwenye usajili, ikapata usajili chama.
Asante sana bwana, shukuru bwana, asante.
Asante.
Asante Sheikh Chambuso, nashukuru bwana, asante.
Okay, inshallah.